Kutoka Nakuru sasa tuelekee kule Marsabit. Wakazi wa Moyale katika kaunti ya Marsabit wanahofia kuzuka kwa mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na uchafu kama vile kipindupindu kufuatia mirundiko ya taka ambayo imetapakaa mjini humo. Wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa, kwani wateja wao wamekuwa wakikwepa kununua bidhaa zao kutokana na nzi wengi na harufu mbaya. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Marsabit.
Rundo hili la taka linatukaribisha katika mji wa Moyale, kaunti ya Marsabit. Takataka hii imetapakaa kila mahali kiasi cha kuziba barabara katika mtaa huu. Mita chache baadaye unakutana na mirundiko ya taka inayohatarisha afya na uharibifu wa mazingira. Wakazi wa eneo hili wanadai takataka haijakusanywa na manispaa ya Marsabit kwa takriban mwezi mmoja.
Kila siku watu akina mama hapa na hapa karibu yote takataka watubaba. Wengine wachinja mbuzi matumbo unatubaba, wengine uchinja kuku matumbo unatubaba. Harufu wanazidi kunuka, sisi tu wengine wanasikia hata kingine wanakufa na njaa sababu ya hii chakula, tukuli chakula. Saa ingine wale wengine wameshikwa na maradhi ya tumbo sababu ya hii uchafu.
Uvundo katika soko hili la vyakula umekuwa kero hata kwa wajasiriamali, licha ya kuwa wao hulipa kodi na matozo ya kila siku. Wanashangaa sababu ya serikali ya kaunti ya Marsabit kuwatoza ada za kila siku ilhali hawapati huduma za kimsingi kama uzoaji takataka.
Kuja simama hapa, mnaona madudu.
Amina Gofu anakiri kwamba uvundo wa takataka sokoni humu unawapa wateja kichefuchefu.
Lakini hii chafu yote watu wa area hii yote unaleta hapa, shida yetu ni hiyo hiyo tu. Na choo sisi hakuna pale ya kushimba, watu wamekufa karibu watu watatu hapa area hiyo.
Na hii chafu imetudhuru sana, na kina mama yetu kuna watoto, na hii watoto analisha ni wapi? Na maziwa ile kitu nakunya hii zinaenda kukaa wapi? Jua hiyo mtoto anakunya hiyo maziwa.
Mbali na kero ya taka, takriban wafanyabiashara 2500 katika soko hili hawajaridhishwa na uamuzi wa serikali ya kaunti kutaka kuondoa kutoka soko hili. Wanadai kaunti iliwapa notisi ya kuondoka bila mazungumzo yoyote.
Vile sisi tumeomba, hakuna kitu hawa tumefanyia sisi mpaka saa hii. Mesema tutafunja hii soko, tunajenga. Saa ile unajenga hakuna mali, sisi tunaondokea. Kama hawa hataki sisi tutahamia Ethiopia.
There are big boys behind it who want to grab this market for their self-interest. And that we are saying no to this, no to demolition until we are properly consulted.
Wafanyabiashara hao walitishia kukoma kulipa ada wanazotozwa na kutafuta huduma nchi jirani ya Ethiopia iwapo serikali haitawajibikia maslahi yao. Taka hizi ziko katikati mwa soko la vyakula katika mji wa Moyale. Wakazi sasa wanaiomba serikali kutoa suluhu la kudumu ili kudhibiti taka hizi. Margaret Kimathi, NTV, katika mji wa Moyale, kaunti ya Marsabit.
Kutoka Marsabit sasa tuelekee